Huruhusiwi kwenda sokoni, na saa nyingine unaruhusiwa kutoka kidogo tu, halafu usiku usitoke, kana kwamba corona inatembea usiku tu. Ugonjwa huu wa corona hauna tofauti na vita nyingine. Nilikwisha eleza na wataalamu wameshaeleza. Ni kweli sikutoa amri ya lockdown ya kuwafungia watu majumbani. Ulikuwa ni utumwa wa ajabu. Imagine wewe Liabange ufungiwe, saa nyingine hata usionane na mume wako iseme, au na watoto wako. Sisi hapa huwa tunaondoka asubuhi kwenda ukachukue chakula, ukachume viazi, maharage yako, uende ziwani ukavue. Hivyo vyote vingekuwa vimezuiliwa. Tungekuwa tuko wapi sisi wa Tanzania milioni 60? Huruhusiwi kwenda sokoni, na saa nyingine unaruhusiwa kutoka kidogo tu, halafu usiku usitoke, kana kwamba corona inatembea usiku tu. Hebu tujiulize sisi wa Tanzania, tuna miradi mingi tumeweka katika nchi yetu. Hiyo miradi yote ingekuwa imesimama. Tunajenga reli kwa mabilioni ya fedha, makandarasi kutoka nje, wale wote tungewazuia, vijana wote wasipate kazi, tungekuwa wapi? Tunajenga mradi wa umeme, thamani yake ni zaidi ya trilioni 7, zimechukuliwa na Watanzania kwenda kuinvest pale ili kusudi tuwe na umeme. Leo wale wote tungekuwa tumewasimamisha, vijana wale wote tungekuwa tumewasimamisha. Tunajenga barabara zote zingekuwa zimesimama. Hapa tunajenga meli kwenye ziwa Victoria, na juzi mmeona injini zimekuja kutoka Korea, zote zile tungekuwa tumesimamisha na injini zingekuja. Kila mmoja afikirie katika maeneo yake, tungekuwa wapi?
We are therefore going to step up our defense by deploying stricter, more localized prevention actions. We will also review some of the previous concessions and directives to ensure that they are better complied with. So therefore, fellow Kenyans, in accordance with the advice by the National Emergency Response Committee on Coronavirus and our National Security Council, I am today directing as follows: that there will be a cessation of movement of persons and any passenger ferrying automobiles and vehicles into and out of the territory of the Republic of Kenya through the Kenya-Tanzania international border, except for cargo vehicles, with effect from midnight tonight, Saturday the 16th, May 2020. There shall also be a cessation of movement of persons and any passenger ferrying automobiles and vehicles into and out of the territory of the Republic of Kenya through the Kenya-Somali international border, except for cargo vehicles, and this also will take effect from midnight today, Saturday the 16th, May 2020. That all drivers of cargo vehicles shall be subjected to mandatory COVID-19 disease testing and will only be granted entry into the territory of the Republic of Kenya if they test negative. That the nationwide dusk to dawn curfew that is currently in force will be extended for a further period of 21 days up to and until the 6th of June, 2020. That the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area and the counties of Kilifi, Kwale, Mombasa, and Mandera that is currently in force shall also be extended up to and until the 6th of June, 2020. The government will continue to take every measure that it can to protect the lives of Kenyans from this pandemic and to plan also for the recovery of our economy post the crisis. The whole world is walking through the valley of the shadow of death. However, I know and I believe that with God's favor and strength, and with the firmness and resolve of our nation, as well as the fidelity of each and everyone in keeping the enemy at bay, God's enduring grace will see us into the light. We will emerge knowing that we have a mighty strength in our unity and our resilience as a people shall see us through this most difficult period. Nataka kumaliza kwa kusema kwa wenzangu, tulianza kupambana na huu ugonjwa karibu miezi 2 iliyopita, na nataka tena kushukuru wale wote ambao wamehusika, wametusaidia kuokoa maisha ya maelfu ya Wakenya ambao wangeangamia kama sio yale tuliyofanya kujaribu kuzuia huu ugonjwa kuenea katika nchi yetu. Najua wenzangu ya kwamba wengi wanaona kama wamechoka na wangependa maisha irudi vile ilikuwa. Lakini wenzangu, na mimi sitaki niwadanganye, wale ambao wamekataa kuona huu ugonjwa kama ni kitu cha kweli, nataka tu muangalie makaburi ambayo imechimbwa dunia mzima kuzika maiti za watu. Jukumu la kwanza la serikali ni kuhakikisha ya kwamba tumelinda maisha na mali ya wananchi. Kwangu mimi ningekuwa nimewaangusha Wakenya nisipowaambia wenzangu ukweli vile ulivyo. Huu ni ugonjwa ambao unachukua maisha. Tukisema ya kwamba wenzetu, kama umetoka eneo ambao ugonjwa ni mwingi, jameni, kaa utulie na upige ripoti kwa maofisa wa afya, lakini usichukue jukumu la kwenda kupeleka huo ugonjwa kwa wenzako, jamii, familia, baba, babu, mama, nyumbani, mtu ambaye hana hatia yeyote isipokuwa kukupenda na kukaribishe kwake, na wewe umwachie ugonjwa na uweke maisha yake hatarini. Nataka niwaeleze kuhusu kijana moja, kwa sababu yeye alikuwa amejiona yeye ameshinda askari, ameponyoka, amepita roadblocks.
Ametoka kutoka Mombasa, ameenda mpaka Kathiani Machakos, na anajipigia makofi ya vile amefaulu kufika Kathiani, pahali ambapo huo ugonjwa hukuwa umesikika. Ameambukiza dadake, na hatujui ni watu wangapi huko Kathiani ambaye sasa dadake pia ameambukiza. Kujipenda kuliko kupenda wale ambao wanakupenda. Wenzangu, mimi nataka niwaambie ya kwamba huu ugonjwa ni hatari, na yale masharti ambayo tumetoa lazima tuyatimize kama Wakenya, na sio tu kwa sababu tunataka kuumiza mtu yeyote. La, sisi wote tungependa turudi makanisani, turudi kwa shughuli zile tulikuwa tunafanya kwa kifamilia na kwingine, lakini huu ni muda, kama kweli wapenda jamii yako, wapenda mamako, wapenda babako, wapenda dada yako, ndugu yako, watoto wako, njia ya kuwaonesha unawapenda ni kukaa mbali na wao. Na ndipo mimi nashukuru makanisa, misikiti, mapadre, maimams na mapasta wetu ambao wameendelea wakijua taabu ya huu ugonjwa, lakini kupitia runinga, internet na mambo mengine waendelea kuhubiri na kutupatia neno la Mungu na kutuweka sisi wote wa Kenya mbele ya mikononi ya Mwenyezi Mungu atuondolee hii shida. Tungependa pia tukutane kila siku kwa makanisa, kila Jumapili vile tulikuwa tunaenda, lakini kwa sasa jameni, hatuwezi. Na tumewaambiwa na wataalamu wote dunia mzima ya kwamba njia pekee ya kujikinga na huu ugonjwa ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks ambazo tunajaribu sana sana kusambaza kwa kila Mkenya, awe na moja, awe anaweza kuwa anavaa, ya kukaa mbali mita 2 kwa mwenzako, kwa kusafisha mikono yetu kila siku na kila saa mbele ya kuingia shughuli zetu mbalimbali. Na tumejaribu sana, kwa sababu bado sehemu nyingi za uchumi wetu tumeweza kuziwacha ziendelee, na hatutaki kufika kiwango ambacho wengine wamefika kufunga nchi mzima na kusema Wakenya msitoke nje au wananchi msitoke nje, kila mtu akae nyumbani kwake. Hatutaki kufika hiyo kiwango. Na ndipo nasema huu ugonjwa hauwezi kushindwa na serikali peke yake. Inatuhitaji sisi wote, kila mmoja wetu afanye jukumu lake, atende jukumu lake, apende mwenzake. Na njia ya kupenda mwenzako ni kutii yale masharti ambayo tumepatiwa na wale ambao wanahusika, haswa maofisa wetu wa afya. Kwa hivyo, Wakenya wenzangu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kutii masharti yale ambayo tumepatiwa. Na mimi sina shaka tukiongozwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni nchi ya Mungu, tutafaulu na tutashinda hii jangwa ambaye imekumba sio tu nchi yetu, lakini dunia mzima. Lakini wale ambao watashinda ni wale ambao watachukua jukumu la kibinafsi, jukumu la kibinafsi kusema mimi binafsi nitafanya ile ambaye inatakikana kuhakikisha ya kwamba tumeshinda vita kati ya huu ugonjwa.
Kwa hayo machache, wenzangu, naendelea kuwaombea Mwenyezi Mungu, naendelea kuwaombea amani, na naendelea kushukuru wote maofisa wa afya, maofisa wa usalama, maofisa wetu pia wa vyombo vya habari mbalimbali ambao wanaendelea kuungana pamoja na sisi kuhakikisha ya kwamba taifa letu liko na usalama. Tuendelee kukinga afya ya watu wetu na tuendelee na umoja wetu. Nasema Mungu awabariki nyote, Mungu aendelee kulinda taifa letu la Kenya, na tuendelee, nisisitize tena, kutii masharti yale ambayo tumepatiwa na wale ambao wanahusika na mambo ya afya katika nchi yetu. Asanteni sana. Okay.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.